رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان، نفحاته بركاته وروائح.
Ama binisbati zakatul fitr. Zakatul fitr ni kitu ambacho ni muhimu sana kwetu sisi Waislamu pindi tunapomaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio kitu ambacho kinatubidi sisi kuweza kukitoa baada ya kumaliza saumu zetu, ili saumu zetu ziweze kuwa katika hali nzuri. Imam Sadiq salawatullah wasalamullah anasema kwamba inna min tamami saum ita'u zaka, yani alfitr. Yani hakika kwa kumaliza kuweza kufunga saumu ni vizuri hivyo hivyo kutoa nini? Kutoa zaka. Na ni zaka gani? Zakatul fitri. Hiyo zaka anaendelea kusema kwamba kama anna salata ala nabii min tamami salati, ni kama vile unapomaliza kuswali mwanadamu kama vile swala ya kumsalia mtume baada ya swala. Leo Waislamu wengi wanakuwa wanapuuza kuweza kumsalia bwana mtume pindi wanapomaliza kuswali swala zao, na ili hali ni kitu muhimu. Akaendelea kusema li'annahu man swama wa lam yuaddi zakatu fala sawma lahu idha tarakaha mutaamidan. Akaendelea kusema kwamba kwa sababu hana swaumu mwanadamu, unakaa siku 30 yote unafunga, kisha ifikia unakwambia we hauna swaumu. Anakwambia hana swaumu yule ambaye atakayefunga kisha akakuja kuiacha kutoa zaka kwa kutaka kwake, kusema mimi sitatoa zaka mwaka huu, au sitatoa zaka leo, au sisi hii mwaka mimi sitatoa zaka, mimi nitatoa zaka nyingi. Ujue kwamba ulishinda njaa bure mwanadamu. Hapo unakuwa unapata sifuri, swaumu hauna. Sasa ni kina nani, kama vile tulivyozungumza mbele kusema kwamba ni wanani ambao wanastahili kupokea hii zaka? Ni wale ambao ni maskini. Ilianza kwanza ni fukarai wal masakin wal amilina alaiha. Wanasema kwamba ni wale ambao ni mafukara, yani mafakiri. Kwanza ujue kwamba maskini ni zaidi ya fakiri. Sasa na fakiri naye ana mtu wa chini yake ambaye anaitwa ni bais, naye ni mtu wa dhaifu, mdhaifu sana. Kwa hiyo wale ndio watu ambao wanastahili kupokea. Sio leo unaona watu ushakusanya zaka, fulani hapata, fulani inakuwa kama vile msaada fulani hivi, na ile hali ni zake na watu mahsusi. Kwa hiyo hiyo inaendelea kwa watu ambao wanaokusanya na kugawa, wajue kwamba wao waangalie watu ambao ni watu wa chini zaidi ili waweze kupata haki zao. Sasa kwa wale ambao wanahitajika kutoa, ni mtu gani ambaye anahitajika kutoa? Ni yule ambaye ana uwezo. Sio uwezo ya mtu kwenda hija, hapana, ni uwezo ya kuweza kutoa. Unaweza kuwa unafanya biashara ndogo, una biashara yako ndogo haiwezi kukupeleka hija, lakini kakufanya nini? Kwa kupatia uwezo wa kufanya nini? Wa kutoa zaka. Kwa hiyo ni jukumu lako kuweza kufanya nini? Kutoa zaka, wewe ambao una uwezo ya kutoa hiyo zakatul fitr. Na hivyo hivyo tukienda haraka haraka, kwa sababu muda ni mchache, kwa kuonesha ni muda gani Muislamu nakubidi kutoa zaka, ni pale ambapo ni usiku wa kuamkia swalatul Eid mpaka kabla ya kuswali, kabla ya swala. Hiyo ndio unakuwa hapa ndipo unakuja kupata fadhila zaidi. Lakini baadhi ya watu wanakuwa na tabia ya kufanyaje, ya kutoa hata baada ya swala. Inawezekana, lakini ujue kwamba unapotoa baada ya swala haitakuwa na nguvu ama fadhila kama yule ambaye alitoa zaka kwa hiyo muda ambao ni muda wake hasa, muda mahsus, yani kabla, yani katika usiku wa kuamkia swala ya Idi mpaka kufikia muda wa swala.
Hapo ndipo inakubidi uchume fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni machache ambayo tuliokuwa nayo kuweza kuwafikishieni Waislamu popote ambapo mtakapotufata, mjue kwamba ni jukumu letu sisi Waislamu kuweza kutoa zakatul fitri baada ya somo zetu.
والله رب دأبه الإحسان، الله يقبل من أتاه فأبشروا، من تاب فليفرح أتى رمضان.
Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.